BMG pamoja daima.
Mtakaopata nafasi ya kunielewa nitamshukuru Mungu. Lakini pia usiponielewa ukawa umechanganyikiwa na hoja, usijali, kwa sababu kuchanganyikiwa ni njia ya kuelewa. Unapokuwa confused is one step ahead to understand. Kwa hiyo wala hakuna shida kabisa. Nadhani Mheshimiwa Rweikiza anafahamu haya. Kwa hiyo mimi ndugu zanguni, jambo la jumla ni hili ambalo nimeanza kulisema kuhusu mkoa wetu na taswira yake. Lakini mambo mengine ili yajue vizuri, leo mmeona nimekabidhiwa ofisi hapa. Nahitaji nisome lile kalabrasha vizuri, rasi anipitishe vizuri, ili nijue natoka wapi naelekea wapi. Watu wanasema ukienda kule Bukoba na Kagera huko kwa ujumla, wale Wahaya wale wanaongea sana, wale Wahangaza wale wanaongea sana, wale Wasubi wale wanaongea sana. Lakini wanasema hebu tuzungumze ukweli. Nikisema ni detail kidogo kuhusu makabila haya, inawezekana pengine nisifike ukomo. Wenzetu wa mkoa huu by nature ni watu waliopenda kusoma kutoka zamani. Na unaposoma kutoka zamani, nyie ni mashahidi, lugha ambayo inatumika katika masekondari na hata vyuo vikuu ni lugha za Kiingereza. Maana kwa lugha nyepesi ningesema usomi umeathiriwa sana pia na lugha zinginezo zinazotumika kama lugha za kufundishia katika level mbalimbali. Sasa wenzetu wanapozungumza lugha ya Kiingereza wanasema wanajidai. Wanapokuweka uwazi wa mambo, kwa sababu haya pia Wasubi, Wahangaza, wanani wote wa mkoa huu pia wako wawazi katika kuzungumza, kwa sababu they have confidence ya kuzungumza. Na wanapokijua kitu huwa wakimezi, wanakisema. Sasa interpretation yake kwamba watu hawa wanajidai, wanajigamba sana. Lakini ukimuuliza amekufanyia nini, anasema anajifafanua mno. Sasa kujifafanua mno, that's nonsense. Kwa hiyo mimi ninayo furaha sana ndugu zangu wana Kagera kuinteract na watu wa makabila yenu, kwa sababu najua katika ninyi nitaendelea kupata maarifa ya kutosha katika kuongoza mkoa wetu wa Kagera. Na hili kwa kweli hongereni sana. Kama mtu anakifahamu kitu unakizungumza. Na wanasema kila kitu kina makusudi ya Mungu. Wakati fulani unaweza ukawa umechoka au una nguvu. Wakati fulani basi inawezekana Mungu ana namna yake ya kusema hebu pumzika kidogo, halafu utaanza tena. Kwa mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Na niwashukuru sana pia wananchi wa Kagera kwa kumpa support ya kutosha rais huyu. Hebu tumpigie makofi kwa kazi kubwa. Ndugu zangu, kwa haraka haraka tu, nimekabidhiwa mkoa wenye wilaya 7 na halmashauri 8. Nimekabidhiwa mkoa wenye tarafa 27 na kata 192, vijiji 662 na vitongoji zaidi ya 3000, mitaa 66. Sio mkoa mdogo. Nimekabidhiwa mkoa wenye shule za msingi kama 1030, za serikali kama shule 938. Nimekabidhiwa mkoa wenye shule za sekondari kama 288, za serikali zikiwa 220, za serikali hizi zikiwa na wanafunzi 109,000, na za msingi hizi zikiwa na wanafunzi 700,000. Lakini za sekondari hizi za A level zikiwa na wanafunzi kama 12,000. Mkoa huu sio mdogo. Nimekabidhiwa mkoa wenye mipaka inayoonekana Inayokabiliana na nchi zingine zetu, nchi za jirani, nchi ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maana yake jukumu letu jingine, pamoja na kuhakikisha kuna ulinzi na usalama wa kutosha katika mipaka hiyo, lakini pia ni kuhakikisha pia tunahuisha diplomasia na mahusiano na nchi hizi zingine. Lakini pia ni kuhakikisha wananchi wake wanafaidika kwa mahusiano ya nchi hizi.
BMG pamoja daima.